Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, tukimtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha hadithi cha Bulughul Maram, tukiwa tuko katika babul adhan, mlango wa adhani. Yani adhan ni mwito wa kuitwa, na tutaeleza kisa chake kiufupi, kwa nini kaja adhani na ilikuwaje mpaka tukaanza kuadhini. Mwanzo kilima cha adhan chatokana na adhana yuadhinu, adhin ta'dhina, yani adhani kama ismu masdar. Adhani ni kuadhini. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam walipokuwa Madina, walikaa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa hafanyi jambo mpaka shawara ashabahu, akiwashauri masahaba zake. Alikuwa hapendi yeye, Mtume ni above the law, ni mkubwa na ana cheo, aweza akafanya jambo lolote, lakini alikuwa akipenda kishauri masahaba zake. Alipokuwa akishauri asema tufanye jambo gani kuwaita watu katika swala. Baada ya hapa swala ishafaridhiwa, wakasema tufanye ile buq lile tarumbeta, tupige tarumbeta ili watu waje. Tushapiga ile tarumbeta moja tu, watu wataingia msikitini waswali. Ikifika dhuhuri tufanye hivyo hivyo na alasiri. Katika ushauri wengine wakasema tufanye hivyo, wakambaa hiyo Mayahudi hufanya. Wakasema tupige kengele, tuweke kengele, ile kengele ikilia basi ndio tutakuwa twaita watu wadhini. Kukawa sasa kuna kila mtu, kila sahaba akitoa ushauri wake. Kabla tujataja hii hadithi ya Abdullah bin Zaidi, hunu muadhini katika kuadhiniwa ikawa ni ruya, ikaja kwa ndoto. Abdullah bin Zaidi aeleza na akafikiana na Khalifatu Thani Sayyidina Umar, akasema kwamba mimi nilipokuwa nimelala akaja mtu rajulun, mtu mwenyewe akija amevaa nguo nyeupe. Alipofika pale ule Abdullah bin Zaidi akamwambia, waonaje? Akawa ameshika kengele, nitaka unipe hiyo kengele. Akamwambia, wewe itaka kengele, kwa nini sikupe kitu ambao kwamba hicho kitu kitakuwa ni manufaa kuliko kengele? Abdullah bin Zaidi akakubali, na yuko katika ndoto. Ikawa kuna ndia ya kuwepo hunu wa muadhini namna anavyokuja, na tabani ilikuwa ni Madina, na adhani imenasabiana na iqama. Kwa hivyo watu katika kupendelea, kila mtu akapendelea namna yake, na si wahi. Mwadhini haukuja kwa wahi, ulikuja kwa ndoto. Kwa hivyo ule bwana akamwambia, kwa nini sikufundishe kilma hii, utukue hii kuliko kutukua kengele? Akamwambia fa hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Huyu bwana ikawa ile ndoto imemkalia kwenye kichwa chake. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuwashauri masahaba zake kwa kila tufanye nidhamu gani, tufanye naunsi sauti ambayo kwamba itawaita watu katika swala. Na taban hii adhani namna ilivyowekwa na namna ilivyopokewa ni Kwa njia ambayo kwamba za kimaajabu na kufundishwa sisi kwamba hakuna jambo kubwa kama ushauri. Hata uko ndani ya nyumba, ni baba ni mama, mara nyingine wale watoto wako washakuwa wakubwa, waweza ukashauri. Ni mambo ya madarisi, ni mambo ya maskuli, shauri utukue kila mtu namna atakapokutoa, kisha namna wale watu ukiwashauri huwa wao wameona umewafanya wakubwa, wamewatukuza. Na hii ndio hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyojua kwenda na watu. Kwa hivyo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaeleza kuhusu tufanye namna gani tuwaite watu, huyu Abdallah bin Zaid akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeota. Ndio ikaja hadithi ya Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbihi. Huyu bwana Abdullah bin Zaid, mwanzo lughatul adhani tafsiri yake ni al-ilan, ni tangazo, na sheria yake ni bialfadhi makhsusa, ni matamshi yamehusishwa kwa kitu fulani, sio unavyotaka wewe, ni anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana ni Abu Muhammad Abdullah bin Zaid bin Abdurabbi, ni Ansari, ni Khazraji. Ameshuhudia vita vya Badri, Aqaba zile, na alikufa Madina mwaka wa 32. Akamwambia Rasulullah, mimi nimeota, ilikuja ndoto kwamba ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hapo hapo riwaya nyingine ikatokea, sema mimi pia ilinijia ndoto hiyo. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahi, akasema hiyo arruya sadiqa, ni ndoto ya ukweli. Angalia, Mtume hakumwambia ule Abdallah kwamba aliota bin Zaid bin Abdirabbi kwamba basi wewe utaadhini. Mtume moja kwa moja akamlenga Bilali bin Rabah, ni Mhabasha, Mwafrika. Akamwambia, wewe Bilali ndiyo utakuwa ukiwanadia watu katika swala. Angalia kile cheo Mtume alipompa Bilal bin Rabah, amempa cheo kikubwa sana, amempa cheo ambao kwamba wewe na pale Mtume alijua, Mtume alikuwa ni mtu ana ilmu nafsi, aliwajua wale maswahaba wale Waarabu walikuwa kama wakimtenga Bilali bin Rabah kwa sababu alikuwa ni mtu mweusi. Kwa hivyo ule ubaguzi ulianza wakati huo, lakini Mtume akampointi moja kwa moja Bilali, wewe utaadhini. La kwanza, adhani ni kitu kikubwa. Yaani Mtume hakuona mtu isipokuwa Bilali bin Rabah awaite watu waswali. Kwa hivyo Bilali ana thawabu kubwa. Ndio kile hadithi zikaja kadhaa kadhaa, wenye kuadhini shingo zao zitakuwa ni ndefu, bimaana wao wataonekana kwanza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Isra Miraji asema alisikia sauti ya Bilali bin Rabah. Ni sahaba jalil, ni sahaba mtakatifu. Bilali akastajabu, ana ya Rasulullah? Akamwambia wewe utaadhini. Hakumwambia. Kisha la pili, Bilali kutaguliwa ni kwa sababu alikuwa na sauti nzuri, hasanu saut. Na hili ndio utaona mpaka leo sunna zilizowekwa upande wa Maka, Madina, hakuna, si kama kwetu, labda kwetu watu hawalipwi pengine. Kule sauti, ukisikia ile msikiti wa Haram anavyoadhini au msikiti wa Madina anavyoadhini, hakuna sauti ambayo kwamba ya kukereza. Ni hasanu saut, lazima ina sauti nzuri. Watekana katika jamii yetu mwenye sauti nzuri barobaro ajitolee kuadhini kila wakati, ni katika thawabu kubwa. Lakini sisi mafuhumu ya kuadhini huona wale watu duni, madamu Mtume alimweka ule mtumwa Bilali, basi utafuta watu ambao kwamba Si wale ambao kwamba wa kiasili yetu, bila kutaja ni watumwa wala nini, pengine litakuwa ni neno la tango. Hivyo kuadhini tumefanya jambo ambalo kwamba duni sisi, lakini angalia namna adhani ilivyokuja. Imekuja adhani kwa mambo ambayo kwamba hali ya juu kupokewa moja kwa moja, na ni chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka adhani hakutagua kengele wala hakutagua lebukum au bukatum, gurudumu lile, zumari lile kupigwa tarumbeta, ndio buku tarumbeta lile. Kwa sababu gani alitagua mtu adhini? Kwa sababu ya heshima. Lao Mtume kama alitagua vitu vile, ingelikuwa ndio wanazuoni wasema lao msikiti utatengeshwa muadhini kwa hizi vitu wa sasa, basi haifai. Wanazuoni wa sasa wasema kwa nini? Wasema lao zitawekwa vitu vile na tutavikubali ndo muadhini, vitu ambavyo kwamba vya electronic vaadhini na sisi tuja kuswali, basi tukilikubalia hilo, ina maana kwamba itafika wakati imamu atakuwa robot. Si muhimu msikie sauti nzuri, robot hakosi, apige takbiri yake, aswalishe kwa sauti nzuri, amehifadhi kila kitu, na sisi tumwandame. Ikawa adhani haitaki kikali, yatekana ndio utaona kila msikiti huwa waadhini. Na adhani Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam yafukuza shetani, na ina nyingi, waadhin fi nas. Adhani yafukuza shetani. Adhani kukiingiwa na moto, mara nyingine waweza kuadhini mahali sio wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadithi kadhaa wa kadhaa, moto ukiingia, watu wafaya wale, basi mwanzo pia waadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na katika iliyopokewa adhani ile re ya kwanza hufanywa maftuha, Allahu akbar, Allahu akbar, na asli yake kinahu ni vile vile Allahu akbaru, maanake ni mubtada na khabari. Na ile ikisema Allahu akbara, Allahu akbar, utasema akbara khabarul mubtada mahdhuf ala asli alhikaya, khabarul mubtada mabniu ala alfathi li asli alhikaya. Utasema hivyo kinahu ni khabari ya mubtada iliyotoa fataha, iliyojengewa fataha kwa asili ilivyopokewa, imepokewa kwamba useme Allahu akbar, Allahu akbar, na tutakuja kuzitoa namna zile fasaha zinazotakikana katika adhani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana alipoota ile hadithi asema tawafa bi wa ana naimun, amenizungukia mimi mtu na ilhali mimi alwawa ulhali wa ana na ilhali mimi naimun, mwenye kulala, rajulun, mtu huyo. Mtu aliponijia kala, akasema taqulu Allahu akbar, Allahu akbar. Fadhakara aladhana, akamkumbusha adhani au akamtajia adhani bitarbi'i, aifanye mara nne, adhani mara nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tarbi'i ni rabi'i, rabi'u, rabi'an, tarbi'in masdari yake rabba'a yurabbi'u tarbi'an, uifanye mara nne. Bighairi tarji'i, akasema ile uifanye mara nne bighairi tarji'in, bila ya kuirudia. Tarji'in hapa iliyopendelewa ni al-audu ila shahadatain, ukairudia, manake wengine hufanya baada ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha ufanya tarjia ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ashhadu an la ilaha illa Allah, akawa ama yoirudia ile Allahu akbar na ashaifanya mara nne. Wal iqama, na kukimu furada, utaifanya kukimu, tukimu ni mara moja moja, Allahu akbar, Allahu akbar, Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, illa kad qamati salah. Watafanya mara mbili, kad qamati salah, kad qamati salah. Sasa swala ishasimama. Na hapa sisi huwa tuna mazoea, pengine we ni mtu wa kiti, ukiwa we mtu wa kiti uko mbali, mwenye kukimu ashasimama, basi kule kuanza kuvuta kile kiti chako, akianza ule inuka ukokote kama kile kiti chako, sababu ile kad qamati salata, kwa watu sasa washaingia kwenye swafu. Ndio sunna. Sio kwamba mwenye kukimu yakimu kad qamati sala, kad qamati sala, bado watu wajikokota. Ile ni alama kusala ya uvivu katika kuingia katika ibada, kwa sababu lao kuna mahali kumefunguliwa, muna hamu ya kwenda kuangalia, pengine ni mpira wa kisawasawa ama ni jambo la muhimu, kukafunguliwa ile geti, hakuna tajikokota, kila mtu yuko mbele, ataka kuingia kwa haraka asije akakosa ile swafu ya mbele, akakosa ile ya mbele. Lakini katika sala kwa nini twakaa nyuma nyuma? Qala falamma asbahtu, ubwana tuambia, nilipopambukiwa asubuhi, ataitu Rasulullah, nilikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwelezea vile nilivyoelezea. Mtume akamwambia, innaha la ruya haqqun, hiyo ni ruya haqqin, ni ruya ya ukweli. Akhrajahu, aliyotoa ni Ahmad wa Abu Daudi wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima. Kwa hivyo hili ni ushahidi tosha. Na Bilal baada ya muadhini kama huu kupewa heshima kubwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuita watu katika kufanya ibada ni kazi kubwa sana. Hadithi atuendelea, atuambia wazada Ahmadu fi akhir alqissa, Imam Ahmad akaongeza katika mwisho wa kisa, kaulu Bilal, neno la Bilal radhiallahu anhu, fi adhani alfajri, katika adhani alfajri, as-salatu khairun minan naum, kwamba swala ni bora kuliko usingizi. Wengine wasema kwamba hii wakati wa Mtume ilikuwa haiko, kisha ikaletwa. Walipomuona ndio tunaona, ndio utaona kwamba as-salatu khairu minan naum yaletwa alfajiri peke yake, huwezi kuleta katika adhani nyingine. Na hii katika maswahaba Khulafai Rashidin, mambo mengine waliongeza, kama mfano muadhini wa kwanza wa siku ya Ijumaa wakati wa Mtume alikuwa hakuna, lakini imewekwa na khalifa tu thalith, khalifa watatu Sayyidina Uthman ndio aliweka. Alipoulizwa, mbona uliweka jambo hili, adhani hii Mtume hakuifanya, akasema kuwakumbusha watu, watu wameghafilika. Yani wakati wa Mtume alikuwa ni mwingine na wakati Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar. Sasa kila kuchapo na Mtume ashakufa, siku zimepita, watu hawana, wanasahau, hawana tashjii kama Mtume mwenyewe alikuwa yuko. Taban kama hiyo ya Bilali pia, as-salatu khairu minan naum, ni hivyo hivyo wakati wa Mtume, Mtume yuko mwenyewe, kila mtu ana raha ataka kwenda kuswali nyuma ya Mtume Muhammad, maanake hakuna imamu mbele yako Mtume, hakuna imamu aweza kuwa imamu mbele, hakuna aweza kumswalisha Mtume. Ndio utaona pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba hakuna hata mmoja alikuwa imamu. Alimwambia Sayyidina Ali, alimwambia kunta hayyan anta imamu hayyan wa mayyita, wewe ni imamu umekufa na uko hai, wewe bado ni imamu. Wakiingia walikuwa wakiingia kila mtu akiswali furada. Angalia shakhsia ya Mtume, wakitoka masahaba ashakufa, wakiingia furada, hakuna, ni makosa kwa wewe nyuma yake, yeye awe nyuma yako wewe. Kwa hivyo yeye alikuwa ni imamu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hili as-salatu khairu minan naum kama alivyopokea Imam Ahmad. Wa Ibn Khuzaima an Anas radhiallahu anhu qala Asema mina sunnati idh qala almuadhdhinu fi alfajri, ni kutokana na sunna pindi atakapokusema muadhini katika alfajiri, hayya ala alfalah, qala as-salatu khairu minan nawm. Baada ya kusema hayya ala salah, hayya ala alfalah, kisha ndo aseme as-salatu khairu minan nawm, swala ni bora kuliko kulala. Hadithi kama hii ina mafumu nyingi sana ya kutufahamisha sisi kipengele cha kuadhini na zile takbiri zilikopokewa ziwe ni nne, zisiwe ni tatu au mbili. Iko ikhtilafu ya wanazuoni, itakuja mbele tutaeleza. Na kama tulivyosema, wazada Ahmad fi akhir qissa qawli Bilal radhiyallahu anhu fi adhani alfajri as-salatu khairun minan nawm. Hadithi imetufundisha namna ya sisi kuitwa katika an-nidaa, na tukimwangalia Bilali na tukiangalia kipengele wanazuoni wa sasa wasema kwamba lazima kuadhiniwe na ni sunna. Hii ni sisi huiwata sana, lakini ukienda sehemu za Arabuni wameishika kuliko kwetu. Sehemu za Arabuni kote ukienda, watu wakishakumaliza kuswali, wakija watu wengine mabarobaro hawaswali mpaka mtu akimu. Maana wadhini Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la, haya wakaanza jamaa yao. Kwetu tofauti kabisa. Mtu aweza kumaliza swala ukamwona yule aswali peke yake, hakukimu kufanya chochote, yule aswali peke yake, akija uunga tu, hata kupata ile, hakupata ile jamaa, hataki kuswali peke yake. Uzuri na sunna zaidi kukimu na uadhini, sababu adhani yafukuza mambo mengi sana. Na kwa nini siwe hivyo? Wataja jina wewe la Allahu Akbar, hakuna awezaye kuliandika jina la Allah, hakuna hata mmoja katika siri. Ukiona kuandika kizungu ni Allah, Kiarabu ni hivyo hivyo, alif lamu lamu, ukitamka faswani Allah, lakini Allah ndio wenyewe wakwambia, ukitoa ndani ya moyo Allahu Akbar, basi Mungu ni mkubwa, iwe yaqinan, hakuna mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona ile raha na ndio kuambiwa kwa sasa utastajabu, ndio kuambiwa kuna watu wakiingia katika swala huwa kama mtu aliyopigwa sindano ya ganzi, hako kabisa, sababu ajua ile tauhidi ya jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala lilivyokuwa na utisho na ukubwa wake. Kwa hivyo Mtume akapenda sana ndoto kama hili ndio ikatanguliwa. Wa Abi Mahdhura radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam allamahu al-adhan, alimfundisha, imepokea Nabii Mahdhura alimfundisha yeye adhani. Fadhakara fihi tarji'i, akataja ndani yake tarji'i. Akhrajahu, aliyoitoa yeye Muslim, walakin dhakara takbira fi awwalihi marratayn, lakini akataja takbiri mwanzo wake mara mbili. Sisi tumepata tarbi'i, huyu akasema marratayn. Yeye amepokea Abi Mahdhura Allahu akbar Allahu akbar bas. Na hii ni kama sikukosea ni kauli ya Abu Hanifa, lakini wote wanazuoni watatu ni tarbi'i kwa lafdhi mara nne waitamka. Rawahu khamsa fadhakarahu murabba'an, wana akaitaja kwamba hii ni hadithi ni murabba. Wengine wakasema hii hadithi ni shadh katika elimu hadithi. Tukitaja hadithi ya tatu, tukimalizia hiyo ya tatu, an Anas radhiallahu anhu qala, sema umira Bilal, aliamrishwa Sayyidina Bilal an yashfa al-adhanu shaf'an, muadhini alete kwa hisabu ya shaf'i, walfajri walayali washaf'i walwatri. Shaf'i ni hisabu ambayo kwamba inagawanyika, watri Ni hisabu ama witri ni hisabu ambayo kwamba haigawanyiki. Kwa hivyo umira Bilal, Bilal ameamrishwa an yashfa ala adhanu shaf'an, adhini kwa hisabu inayogawanyika, ndio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya shafi. Wayutira al-iqama illa al-iqama, sijui kama umeelewa. Wayutira al-iqama illa al-iqama, katika kukimu ufanye witri isipokuwa ile kadiqamati uifanye mara ngapi? Mara mbili. Maana huku ni shafi, adhani yote Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Ona shafi, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya shafi. Kukimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, mara moja moja. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Hapo ndo illa al-iqama, isipokuwa kukimu utafanya marataini, yani illa qad qamatis salah, muttafaqu alayhi, imeafikiwa hapo. Walam yadhkur Muslimun istithna, Imam Muslim hakutaja kwamba kuna istithna, hakusema illa al-iqama, lakini Nisai amara an-nabii sallallahu alaihi wasallam Bilal. Imam Nisai asema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amara Bilalan, alimwamrisha Bilali adhini hivi. Ndipo pale Mtume akiingia katika Fathul Makkah, alipoingia katika Fathul Makkah Mtume, kitu cha kwanza amara Bilala an yuadhina, alimwambia, akamwambia Rasulullah, mpande wapi? Akamwambia juu ya panda juu ya Al-Kaaba. Riwaya nyingine inasemekana hakuna ngazi, akamwambia panda hapa kwenye bega, pande juu uadhini. Pale pale ukasikiwa sauti watu wakisema, basi Mtume amekosa mtu isipokuwa huyu kurabu mweusi ndio adhini. Mtume likamkera lile jambo. Muona kwamba wakati alipoanza kupewa ye Bilali mwenyewe alishtuka. Wakati wa Fathu Maka Mtume mwenyewe akimwangalia muona Bilali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowajalia watu, amewajalia kwamba watu Mwenyezi Mungu huangalia katika nyoyo zao. Bilal bin Rabaha ni katika swahaba mtukufu sana, na lazima sisi tujivunie naye. Kwa nini? Ni Mwafrika, ni Muhabashi. Kwamba sisi Waafrika ndio watu wa kwanza tuliowaambia watu waingie kuswali, na kiongozi wetu ni Bilal bin Rabah. La kwanza. La pili, sisi Waafrika ndio tuliokoa katika Uislamu Habasha, ule mfalme wa Habasha. Mtume hakutagua mahali pote kuwapeleka Waislamu walipokuwa wakabiliwa na Waarabu wenzao, akamwambia nini? Safirini mwende wapi? Habasha. Kwa nini? Akamwambia ule ni Mkristo lakini ana roho nzuri, atawapokea. Na taban ikawa hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi pia tuna zitu za kujisifu katika Uislamu kitarikhia. Ni watu tuliowahami Waislamu, tuliuhami Uislamu, na wote ni watu kutoka upande wa Habasha. Inshallah kwa hizi hadithi tatu Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.